ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، فما مضى حتى قام الدين فصار سهلا واضحا مبينا، فلم تخف أمته فتونا والعصمة في الجمع عن ضلال. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد, ndugu zangu Waislamu, tunapenda kutumia dakika hizi chache ya kukumbushana mambo ya kheri, kwa sababu ni musim na ni katika masiku ambayo yanatupasa kama ni waumini tukumbushane mambo ya kheri, na hasa katika mabadiliko makubwa ambayo yametokezea katika ulimwengu, mabadiliko ya kimazingira, mabadiliko ya kitamaduni, mabadiliko ya watu kuiga mila zilizokuwa sio mila za Kiislamu, mambo ambayo yametupelekea Waislamu kuwepo katika hali iliyokuwa sio nzuri, hali iliyokuwa haituridhishi. Ndugu zangu katika imani, katika mambo ambayo tunachukua nafasi hii kukumbushana ni masala mazima ya stara. Tunajua kwamba watu wengi wanazungumzia, watu wengi wanatukumbusha na mashekhe wengi wanazungumza juu ya masala mazima ya stara. Lakini ndugu zangu katika imani, suala la stara hasa kwa mwanamke na suala la vazi la heshima ni katika mambo makubwa sana ambayo yanampasa Muislamu hasa, bali na asiyekuwa Muislamu vile vile, kuvaa vazi ambalo litakuwa linairidhisha ile jamii tu, basi ni katika hatua kubwa sana ya kuonyesha kwamba mtu huyo kweli ana maadili mazuri, sio maadili tu ya Kiislamu, bali atakuwa ni maadili ambayo hata wale ahlu alfitra, ahlu aluqul, watu wenye akili ambao sio Waislamu watakuwa wanaridhika nayo, kwa sababu tunajua kwamba hakuna mwanadamu yoyote ambaye anaridhishwa kumuona kiumbe mwenzake kuwa anatembea bila ya stara. Hili tunafahamu kwamba kimaumbile mwanadamu hapendelei hivyo, na ndio maana tunaambiwa kwamba Nabii Adam alayhi salam alipopewa adhabu ya kutolewa katika pepo, na badala pale zikapukutika nguo zake, ikawa yuko katika hali ambayo sio ya stara. Nabii Adam alayhi salam alianza kuhangaika kutafuta kukata matawi ya miti ili kujifunika sehemu zake za siri, ili kwamba abakie kwamba na hali ya kuwa na stara, kwamba utaona kwamba mwanadamu kumbe ameumbwa katika nafsi yake, hapendi kukaa kuonyesha mwili wake, hapendi mwili wake uweko wazi, hapendi mtu asiyestahiki kuweza kuona sehemu za mwili wake. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tumekuwa ni waigo sana, ni watu wa kuiga mavazi yaliyokuwa sio yetu, mavazi ambayo kuwa sio ya dini yetu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na masiku mengine yasiyokuwa Ramadhani, tujihimu sana katika masala mazima ya kuchunga stara. Mavazi ya Muislamu yanafahamika namna gani takiwa yawe. Wanazuoni wameyazungumza katika vitabu tofauti. Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza katika hadithi zake namna gani kwamba watu wanatakiwa wajistiri, namna gani watu wanatakiwa wavae, iwe ni wanaume iwe ni wanawake. Na ikawa katika dalili kubwa za kiyama ikawa ni kule wanawake kuvaa nguo hali ya kuwa wako uchi au hali ya kuwa sehemu zao za miili yao zinaonekana. Hii ni katika dalili kubwa za kiyama. Na katika nyakati kama hizi ambazo zimeingia majanga ya maradhi, majanga ya mitihani tofauti, mwanadamu inampasa kwamba arudi kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, aseme kwamba sasa hivi imefika time mimi ni basi tena kumkera Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwenda kinyume na maamrisho ya dini ya Kiislamu, kwenda kinyume na maamrisho ya dini ya maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu tufahamu kwamba kushikamana na maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kufaulu kwetu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tunakumbushana kwamba tujifungamanishe sana na maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuvae vizuri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuvae kwa stara katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na katika masiku mengine yasiyokuwa ya mwezi wa Ramadhani, kwa sababu ndiyo heshima ya Muislamu, ndiyo pambo la Muislamu kuvaa mavazi ambayo yatakuwa yanamwekea heshima katika jamii. Birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Walhamdulillahi.